Na Machili hapa, Machili Yanga mtaani kwako huku bwana, sijawahi kufikaga huko, kumbe ni kwa moto namna hii bwana. Tumeshuhudia hapa Tabora United mmefanya au mmelipa kisasi, waliwafunga hapa goli 3-1, kule mmewalipia goli 3 zao, lakini wao wameshindwa kulipiza lile goli moja lile. Pengine kwenye hii mechi bwana, kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi?
Kwanza jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye yeye nafikiri ndo anatupa fursa sisi za kukutana na nyinyi na kuzungumza vile ambavyo vipo ndani ya mioyo yetu. Lakini yote kwa yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata pointi 3, kwa sababu mpira wenyewe kwanza ulikuwa mgumu na tulitegemea kwamba tutapata mechi ngumu sana. Lakini sisi Dar es Salaam Young Africans tunaamini katika ile alkiswasu hako, yani sisi ndo tunaamini hivyo. Yani mtu ukitupiga moja, sisi tunakuja kupiga ile ile ambayo umetupiga sisi. Na ndicho kitu ambacho tumekifanya. Unajua kocha aliyepita Sadi Ramovic alikuja na mfumo wa gusa, achia, twende kwao. Yani ile gusa achia twende kwao watu walikuwa wanalia sana. Lakini mwisho wa siku tukajua baadaye kitakuwa kimbunga.
Okay.
Tukamtoa, tukamleta kocha huyu sasa hivi. Huyu kocha sasa hivi amekuja na slogan yake sasa hivi, gusa itembee. Yani unapiga moja mbili tuko golini. Yani kwa mfumo huu ambao ameuleta huyu kocha, naamini kabisa kuna siku watu watakuja kwa damu. Naamini kabisa kwa kitu ambacho anakifanya kocha wetu. Na ndio maana tarehe iliyopita ile, sitaki kuitaja jina, watu walikimbia, hawakutaka kabisa kucheza na sisi kwa sababu walielewa nini ambacho kinaenda kufanyika ndani ya uwanja. Walielewa nini ambacho tunaenda kufanya uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini yote kwa yote tuseme kitu kimoja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 na ndio kitu cha msingi, kwa sababu ligi ukiangalia sasa hivi namna ilivyosimama na namna ilivyo ni kwamba ligi imekuwa ngumu. Tofauti ya pointi moja tu unaona watu wanavyotusogelea. Kwa hiyo tunachokifanya sisi sasa hivi, kwanza tunaangalia pointi 3, lakini kinachofuatia kitu cha pili tunaangalia uvuno wa magoli. Unajua ukienda shamba kulima lazima baadaye utegemee kupata mazao mengi, na ukipata machache tunasema mayashkuru kalila hata kathira jidda. Asiye kishukuru kidogo hata ukimpa kikubwa hawezi akishukuru. Lakini yote kwa yote tuseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki tulichokivuna leo, pointi 3, goli 3 ndani ya uwanja wa pale Azam. Sisi tunasema ni uwanja ambao wa fitna, uwanja wa majungu, uwanja wa dhulma. Wale watoto walikuja pale wakafanya vitu vilivyofanyiwa na Azam, tukatengenezewa majungu, tukatengenezewa fitina, vitu vingi sana. Mwisho wa siku akaondoka na goli ngapi? 3-1. Lakini leo amekufa ngapi? Kwa ngapi? Wamelipa ile moja yao. Alikiswaso hako. Tulichokifanya sisi tumepiga 3 bila. Yani sisi tumechukua faida kubwa kuliko wao.
Okay. Bwana Prince Dube pamoja na Clement Mzize.
Malizia na mfalme kaka. Sasa unasemaje Prince Dube peke yake?
Prince Dube kaka, yule ni mwana mfalme au?
Kwa Kiswahili kabisa. Naam.
Bwana basi sawa, wamefunga leo, kila mmoja amefunga goli moja moja, kukamilisha ile idadi ya goli 11 kwenye resi zile za ufungaji bora, resi za kukimbilia kiatu cha ufungaji bora. Pengine tunaweza tukakiona kiatu cha ufungaji bora kikaenda Jangwani kwa mara nyingine.
Ni mwendelezo ambao tumeuzoea kuuona na itakuwa kitu cha ajabu sana, na mbingu inaweza ikapinduka kama itatokea mfungaji akatokea sehemu nyingine ambazo watu wanazizungumza. Mimi nikwambia kitu kimoja, kuna watu wametangulia tu kwa hatua mbili mbele, sawa, lakini kuna watu ambao wanakuja zaidi ya hatua 10. Umeelewa vizuri? Prince Dube huyu ambaye wakati anasajiliwa na Dar es Salaam Young Africans, watu waliongea mambo mengi sana kwamba tumebugi, tumechukua garasa, tumechukua nini, sio? Lakini leo ukiangalia namba zake wakati yuko Azam ndani ya miaka 4, sawa, hajawahi kufunga goli 10, hata 6 hajawahi kufikisha. Lakini leo yuko ndani ya Dar es Salaam Young Africans, tunazungumzia goli 10, kavuka na goli ngapi? 11. Na anayeongoza na goli ngapi? 12, Joan Ahoua, au sio? Kifupi mimi nikwambie kitu kimoja. Ahoua, yani ni jina la Kichina sijui nini Ahoua. Yani mimi nikwambie kitu kimoja, ni mtu ambaye ana goli zake 12. Lakini mimi nikwambie kitu, kwa bato ambalo linapigwa pale, yani ukimwona Clement Mzize na ukimwona Dube, namna wanavyotembea ni kwamba wanatengeneza mazingira ya Ahoua kumwacha kati ya Dube na Clement. Au sio bana, mmoja anakwenda kuwa top scorer wa ligi hii. Na mimi nilikwambia, nafikiri ni kwako nilitabiri kwamba top scorer wa ligi hii, nilishawahi kukwambia ligi, nikakwambia ikiisha uje uniulize, na nikakwambia nitakupa shilingi ngapi?
200,000.
200,000, sawa. Nilikwambia hivi, Prince Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme kutoka Bulawayo pale mjini Zimbabwe, sio? Yani yeye ndo anakuwa mfungaji bora kwa goli 15. Nimerudia tena leo, laki zako mbili zipo, na asipofikisha hizo goli 15, kiufupi anakuwa top scorer wa ligi hii.
Okay.
Naam.
Bwana Pacome Zouzoua ni kama anaibeba fundi wa mpira bwana, yeye ni kama anaibeba hivi timu mgongoni kwake bwana.
Fundi, malizia fundi kaka.
Kukosekana kwa Aziz Ki, Lakini Max Nzengeli ni kama ingia toka hivi, japokuwa anacheza, lakini ni kama kwenye mechi nyingi anaibeba hivi Young Africans mgongoni mwake bwana. Fundi wa mpira huyu tunaanza kumjadili saa ngapi?
Ukizungumzia Dar es Salaam Young Africans kwamba wachezaji wote wanategemeana kwa sababu wote wana talent za kutosha. Wote wanajua nini ambacho wanakifanya wakiwa ndani ya pitch. Unajua wachezaji wa Yanga wameapa, wana kiapo maalum ambacho kwamba sisi juu ya kwamba tunachukua hela za engineer maana ya mshahara, lakini bado tukiwa ndani ya pitch sisi waliapia kwamba lazima tukifika ndani ya pitch tuonyeshe ule ukubwa wetu. Anapokionyesha Pacome ni ule mwendelezo tu wa ule ambao walitoka nao nani wa Ivory Coast, sio?
Yes.
Katika timu yake ya ASEC Mimosas, sawa. Kile alichokionyesha kule kuja huku kuna kitu kidogo ameimprove, amekiongeza zaidi tofauti na alivyokuwa kule. Kule alikuwa mfungaji bora, amekuja hapa bado hajakuwa kwenye namba za magoli. Lakini ukiangalia leo alichokuwa anakifanya ni kwamba alijua kabisa dimba 10 nimekabidhiwa mimi, sio? Yani pale katikati nazunguka mimi. Kama nazunguka mimi na kwamba natakiwa nikifanye zaidi ya Aziz Ki alichokuwa anakifanya, kwa sababu Aziz Ki anatofa vitu vingi sana, mashuti, magoli, pasi, au sio bana? Ana kitu ambacho anakifanya kikubwa Aziz Ki. Lakini alichokuja kufanya leo Pazuzua Pacome ni kwamba kuonyesha kwamba bila Aziz Ki no problem, bila sio ya nani no problem. Umeona hapo nyuma muda Duke Abuya namna alivyokifanya, hayupo Aucho, lakini no problem. Ni kwamba soka limepigwa, mchezo umetembea, kila mtu anakimbia sehemu ambazo zinaonyesha njia zilikuwa zinaonekana. Imefikia kipindi wachezaji kabisa unawaona kabisa wa Tabora wanahitaji mapumziko walau ya dakika 2. Yani namna ile pressure ya mpira na ilivyokuwa unatembea, mpira ulikuwa unakimbia kwa kasi kasi, gusa itembee. Yani ndio leo ambacho tunatamba nacho, sawa?
Okay.
Juu ya kwamba kuna watu wanauvuruga mpira wa Tanzania, lakini ndugu yangu
Tunawalaani sana.
kazi ipo.
Mmeshinda leo goli 3. Tuache kuzungumzia kiwango cha Israel Patrick Mwenda. Bwana, mmeshinda goli 3 leo, msisahau kumpigia simu Ally Kamwe aombe msamaha kwa mkuu wa mkoa.
Katika kitu ambacho Watanzania hawakijui na katika kitu ambacho dada amebugi sana ukifanya, Christina Mwagala anaitwa, Mimi simfuatiliagi sana katika maongezi yake, lakini nafikiri alishawahi kuonywa na Ally Kamwe kwamba mimi sina utani na Tabora United. Ally Kamwe alizungumza hivyo. Alafu dada unaingia katika utani na bato ambalo la wasemaji wakubwa waliokutangulia. Yeye anachotakiwa kurudi chini na kujifunza kupitia Ally Kamwe namna anachokifanya. Kwa sababu unapozungumzia mwenyekiti, Ally Kamwe ni mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika. Anatakiwa dada yeye ajifunze kupitia Ally Kamwe namna anavyofanya. Umeelewa vizuri? Sio jambo rahisi kualikwa katika AFCON kwenda kupanga zile draw za AFCON, sio jambo rahisi sana. Msemaji hawajawahi kutokea Tanzania hii msemaji kualikwa katika zile draw, sio? Ndio ametokea nani? Ally Kamwe. Kwa hiyo dada anamkosea heshima. Kama ni kuomba msamaha, anatakiwa dada aombe msamaha kwa nani? Kwa Ally Kamwe, kwa sababu amemkosea vikubwa. Lakini yote kwa yote nikwambie kitu kimoja, dada ameshindwa kufanya kazi yake ipasavyo. Na kama Tabora alikuwa anahitaji msemaji bila kumkosea heshima mheshimiwa mkuu wa mkoa Bwana Chacha, yani alistahili kabisa kuwa msemaji wa Tabora United. Kwa sababu moja tu, amezungumza jambo la kisoka na amezungumza utani wa mpira wa miguu, akatengeneza bato ambalo Ally Kamwe alilifuata ile bato. Bato lile alivyolifuata leo umeuona uwanja umejaa. Kwani pesa zinaenda kwa Yanga? Pesa zinaenda kwa Tabora United. Alichokifanya mzee yule mkuu wa mkoa ametumia akili na inaonekana hata yeye kwenye uandishi wa habari kapitia, ushasema vizuri. Ametwist tu kidogo chap. Ally Kamwe akaingia akamsupport. Sawa? Utani huyu analeta utani wa kishabiki na mimi ngoja nimuongezee utani wa nini? Wa kishabiki. Kilichokuja kutokea leo uwanja umetapika. Lakini dada yetu anakuja kuzungumza vitu ambavyo havina msingi, havina maadili kwenye soka. Watu wameongea masuala ya mpira, watu wameongea namna ya kutafuta mashabiki wajazane uwanjani. Wewe unataka Ally Kamwe aje amuombe msamaha mkuu wa mkoa bila ya kumkosea mkuu wa mkoa. Mimi nafikiri angejiongezea kazi ya pili akawa msemaji wa Tabora United. Amefanya kazi kubwa. Very nice. Mkuu wa mkoa umefanya kazi kubwa sana. Kazi ambayo mimi nikwambie tu kitu kimoja. Wewe mkuu wa mkoa Bwana Chacha ndio umesababisha uwanja leo wa Tabora umejaa. Leo umetapika, haijawahi kutokea viwanja vingine. Uwanja huu Simba si ameenda kucheza pale, ameshinda goli zake tatu kama hizi. Uwanja ulikuwa hujajaa, ulikuwa na mapengo. Lakini leo mkuu wa mkoa Bwana Chacha amezungumza kitu cha msingi kidogo tu. Ally Kamwe akasema hapana, mzee wangu anataka support. Kamsapoti, kilichotokea uwanja umefanya nini? Umejaa na uwanja umetapika, hata sehemu za ukanyaga hamna. Tumeona hapa. Umeona bana, tumeona hapa, yani uwanja umetapika. Lakini dada anakuja anakurupuka bila ya kujua watu waliweka kodi gani pale. Kiufupi dada yetu hajui kuzifungua kodi. Mimi nafikiri ana D sio ya 0, hana D mbili ile hana. Hajui kutambua, hajui kuelewa nini ambacho kilikuwa kinafanyika.
Bwana, tusubirie baadaye mchezo wa Simba.
Mimi nafikiri jambo la msingi ni kwambie kitu kimoja, nikiwa kama mwenyekiti wa wakali wa mzunguko Ukonga Mazini. Kuna jambo ambalo katikati hapa mimi sikutaka kuingia kabisa katika media. Issue ambayo inazunguka sasa hivi.
Ishu ambayo inaingilia na hii ya migogoro tunaizungumzia ya dabi ya Kariakoo.
Ya dabi
Mimi nikwambie kitu kimoja, namuomba sana Engineer Hersi Said aangalie sisi wanachama tulichokubaliana.
kwamba mchezo.
Viongozi wa Dar es Salaam Young Africans katika matawi wakiongozwa na Shabani Mgonja, yeye moja kwa moja kwa kushirikiana na mikoa yote ya Tanzania tumekubaliana kwa pamoja dabi haichezwi. Na yeye engineer ajue kabisa sisi tunampenda na ndio maana tumempa kura zetu akae pale. Sasa basi, katika hichi ambacho engineer tumemwagiza akifanye, tupo tayari sisi na tumekubaliana kwa pamoja. Timu kama ikishushwa daraja na sisi tunafanya nini? Tunashuka nayo. Timu kama ikibaki wengine wakishuka, washuke kivyao, kwa sababu sisi tunachotaka kufanya, mkubwa siku zote lazima awe na sheria katika nyumba yake. Au sio bwana? Baba lazima utenge sheria. Mimi ndio baba wa soka Tanzania. Dar es Salaam Young Africans ndio baba wa soka ndani ya nchi hii. Bila Dar es Salaam Young Africans kuwepo ndani ya nchi hii, mpira wa Tanzania usingefanyaje? Usingekuwepo. Kwa hiyo unapoharibika mimi lazima nifanye nini? Nitengeneze. Busara zikae pembeni. Na kama walitaka busara tarehe 7 ambao Simba alitoa kauli ya kuto kucheza ule mchezo, moja kwa moja alitakiwa bodi ya ligi TFF wamuite Simba wakae naye chini waanze kufanya nini? Kuongea naye. Mpaka asubuhi ingeshindikana, wangetumia muda wa masaa yale 12 ambao mpaka saa 1 mechi inachezwa. Waite serikali wakae nao chini, wazungumze sasa. Kama ni busara walikuwa wanazitaka, tarehe 7 na tarehe 8 ilikuwa inatosha kabisa kupata majibu mwafaka. Lakini Simba amezungumza, wamekaa kimya. Yanga amekuja kuzungumza hatuchezi, wanakuja kutafuta msamaha kutoka kwa rais, msamaha kutoka kwa viongozi wa serikali, namaanisha wizara, sio? Kwa hiyo kiufupi mimi nikwambie kitu, swala hilo sisi kwetu limekwisha. Swala la kucheza dabi si kwetu limekwisha. Na mimi Machiri Yanga nikiwa kioo kikubwa sana Dar es Salaam hii ambao watu wananifuatilia na wananiangalia, namwambia Engineer Hersi, mimi kama ukikubali Engineer Hersi, ukikubali busara zao na ukatusaliti sisi wanachama ambao tumekubaliana kwa pamoja, Machiri Yanga nakuhakikishia nitakuwa namba moja kupiga kampeni Tanzania nzima kupitia vyombo vya habari kwamba na nitahamasisha wanachama na mashabiki wasusie kadi za wanachama, wanachama na mashabiki wasusie kulipia ada za wanachama. Cha msingi afate kile ambacho sisi tunakitaka. Tumemwagiza kiongozi wetu aende akaseme mechi haichezwi, mechi haichezwi. Kiufupi hatuchezi.
Hatuchezi.
Nini?
Hatuchezi.
Tena kiufupi ni kwamba hatuchezi, na Engineer Hersi aangalie hiki ambacho tumekizungumza.
Hatuchezi.
Kama wao walikuwa wanatumia ubaya ubwela, mwanzo tulikuwa tunajua slogan kama ile ambayo tulikuwa tunatumia sisi kwamba slogan ya gusa achia twende kwao. Sasa hivi slogan yetu ni kwamba gusa itembee, gusa itembee. Kumbe wao wamekuja na ubaya ubwela wa vitendo. Yaani kama ni rushwa, kama ni nini, kila kitu wanafanya nini? Wanaweka. Tunasema hivi, hatuhitaji tena mechi hii ichezwe kwa mara nyingine. Mchezo wa 108 umefanya nini? Umeisha. Tunaangalia vitu vingine ndugu yangu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.